Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupambana walau tukapata pointi moja. Timu imecheza vizuri, tumeshambulia, tulikuwa tunasogea mpaka Mungu akajalia tukapata bahati nzuri pia ya baada ya kucheza vizuri na kupata penalty, lakini ilikuwa si bahati yetu leo kuweza kupata pointi tatu. Kwa hiyo tumepata pointi moja, to move on, tuendelee na mashabiki wa Young Africans lazima tuendelee kuwaelimisha kwamba hii ni timu ya mpira wa miguu, hii sio rede. Mpira unapokuwa unacheza mpira, matokeo ni matatu: kushinda, kutoka sare ama kufungwa. Na sisi kwetu sisi hatutaki kufungwa, tunachotaka ni kushinda tu, lakini pia sare ipo, ni sehemu katika mchezo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sare ya leo, lakini tunaendelea kuelimishana kwamba watu wasi expect matokeo positive tu, hata neutral pia wakubali, neutral result pia waikubali, kwa sababu ndio sehemu katika mchezo. Utamwambiaje mtu kwamba akatae sare wakati sisi leo tumetawala, tumecheza mpira vizuri, tumepata mpaka penalty? Haikuwa bahati. Siku nyingine haziangukii kwa wewe bahati, kwa sababu unaweza kama mechi iliyopita tumepata sare, pia tumecheza mpira sisi, hawana shoot on target hata moja wale wengine opponent wetu, lakini tukawa tumejifunga wenyewe na tukapata sare. Kwa hiyo ni sehemu katika mchezo, lazima tujifunze kwamba mchezo unakupata na kukosa na kuna kutoka sare.
Unadhani Prisons wapinzani wenu walikuwa bora sehemu gani?
Walikuja kwa approach ya kwamba tunakwenda kuifunga Yanga. Iliposhindikana wakaamua sasa kulinda. Walikuwa wanalinda, wanatafuta sare kilazima, na hata ulikuwa unaona namna walivyokuwa wakijiangusha, wanalala ikiwa vipi wanaanguka, mpaka ikafika time, kuna time referee alimfuata goalkeeper akamwambia nyanyuka, kwa sababu una yellow card, ukizingua naweza nikatia umeme, kwa namna ambavyo walivyokuwa wakifanya ile conversation unaweza ukasema hivyo, lakini mpira mzuri, tumecheza vizuri, haikuwa bahati tu kwa siku ya leo.
Mwisho, una nini cha kuambia wana Yanga kuelekea mchezo na Polisi Tanzania?
Tunakwenda kupambana na timu inaondoka kesho. Reporting time ni saa 10:15 alfajiri, itaondoka saa 12 kamili kupitia shirika mama ambalo linaibeba nchi Air Tanzania, na inshallah tutafika Moshi saa 2:30. Baada ya hapo tutasogea mazoezi training itakuwa ni saa 10 alasiri. Kwa hiyo kikubwa tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata pointi tatu, na tukitoka Moshi tutanyoosha moja kwa moja kule Waitakaya. Kwa hiyo tutakwenda Tanga, tutakuwa na mchezo pia dhidi ya Coastal Union ambao leo nimeona wakicheza, wamecheza mpira mzuri na wamepata ushindi Coast leo.
Asante sana.
Wape salamu. Tupo kwa ajili ya kupambana, tupo kwa ajili ya kuitengeneza brandi. Mashabiki wajue mpira una matokeo matatu, ingawaje moja hatulipendi kabisa, lakini ukikosa tatu hata moja ukose haiwezekani. Wape salamu.